Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa jina naitwa Modestus Elias Ng'ande, natokea kitongoji cha Mgodechi, kata ya Ramadhani, halmashauri ya mji Njombe, mkoa wa Njombe. Najishughulisha sana na kilimo cha mboga mboga na matunda. Hasa nianze na kilimo cha mboga mboga. Nalima mboga kebechi, chainizi, figili, mchicha na aina nyingi tu za mboga. Nianze na hapa niliposimama upande wangu wa kushoto ni kitalu cha mboga ya kichuguu ambacho ndani ya mboga hii unatafuta matofali unazungusha, unakuja unaweka mchanga unachanganya na mbolea, na baada ya hapo unapandikiza miche yako. Unapandikiza miche mbalimbali. Na katika bustani hii ukishapandikiza, kitakachofuata ni madawa, na tunashauri sana kutumia mkojo wa sungura ili kupiga wadudu. Na vile vile pale kuna bustani ya tenga ambalo ukishajaza udongo kitakachofuata ni kuweka mbolea, na tunashauri sana ukaweka mbolea za msituni, yani unatafuta mboji. Baada ya hapo kitakachofuata unapanda vitunguu kwa ajili ya kuondoa wadudu. Ikishindikana sana ndipo utakapoanza kutumia madawa ya kisasa. Vile vile upande ule kuna bustani ndogo tu ambayo inapigwa na mabanzi kwa juu, na baada hapo unajaza udongo. Ukishajaza udongo unaweka mbegu zako. Ukishaweka mbegu zako kitakachofuata we ni kumwagilia, kama ni kipindi cha kiangazi. Lakini kama ni kipindi cha kifuku, kitakachoendelea hapo ni mvua tu itakuwa inanyesha. Vile vile nina bustani hii hapa. Hii bustani ni kubwa ambayo asilimia kubwa imechanganya chainizi, imechanganya spinachi, imechanganya sukuma wiki. Katikati nimepanda vitunguu, na ninapopanda vitunguu asilimia kubwa vitunguu hivi ambavyo unaviona ni vitunguu ambavyo vinasaidia kuhakikisha eneo hili wadudu hawasogei. Hii ni sumu kwa wadudu. Eneo lolote ambalo unakuwa umepanda vitunguu, asilimia kubwa wadudu hawasogei. Harufu ile ya vitunguu ndio kitu ambacho kinafika mahala kinaogopwa na wadudu. Kwa hiyo hii mboga mpaka dakika hii haijapigwa na aina yoyote ile ya dawa za kisasa. Kwa hiyo kwa bustani yako ya nyumbani unashauriwa ni vizuri sana ukawa unapandikiza vitunguu vya hapa na pale, ili kusudi uhakikishe kabisa kwamba unakula wewe mwenyewe mboga ambayo haina kemikali. Vile vile nina bustani hii hapa. Hii ni bustani ya Chinese. Bustani ya Chinese ni ndogo tu kiasi kwamba kwa mama wa nyumbani huwezi ukafika mahala ukaanza kuhangaika kwamba hapa nahangaika na mboga, kwamba sasa hii mboga kwa kitalu hiki tu kinatosha. Unapoanza kuchuma huku utarudi huku. Kwa hiyo kwa eneo hili swala la mboga mboga ni jambo ambalo kwa kweli tunashauri kila mmoja ndani ya nyumba angalau awe na kitalu kama hiki. Hapa nina viazi. Nina viazi aina mbalimbali. Nina tengelu, nina Obama, nina Sherekea. Hivi viazi tunashauri kwamba shimo hadi shimo angalau ujitahidi kuweka sentimita 30, 35, yani iwe ni kwa nadra sana, lakini 30 inaweza kumpatisha mkulima ukavuna vizuri. Kwa sasa kama Mungu atajalia Tanzania tunapoanza kuzalisha mbolea, tunaambiwa na rais kwamba mwezi wa kati ya wa 10 11 kiwanda chetu cha Dodoma kinaanza kuzalisha. Sasa kama walivyozalisha wenzetu wa Kenya na sisi tukawa na mbolea yetu Tanzania, kwa itafika mahala tutakuwa tumepata neema, kwa sababu na sisi tutakuwa tumeanza kushindana na wenzetu wa Kenya ambao wanatengeneza mbolea, na sisi tutakuwa na mbolea zetu. Vile vile nije kwenye upande wa ngano. Ngano hii inaitwa Juhudi. Ni ngano ambayo imepandwa bila mbolea, lakini baada ya kupandwa bila mbolea baadaye imekuja imekuziwa. Kwa hiyo kwa wakulima wa Njombe sasa tunaanza kupata, na hii ngano inazalishwa Mbeya. Wamefanyia product yao Mbeya, lakini tumeichukua Njombe. Kwa sasa Njombe sasa ni mkombozi, kwa sababu inaonyesha hii ngano ipo vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa sasa na imani teknolojia ambayo imeleta kwamba sasa kutumia mbolea hii kwenda kwenye ngano ni kitu ambacho tunaona sasa kinatupa matumaini makubwa zaidi. Nikihama upande wa ngano na kuja upande wa cabbage. Cabbage hii ni nyekundu ambayo inasemekana kwamba inasaidia sana kwa vidonda vya tumbo na maradhi mbalimbali. Hii hapa ni nyekundu.
Vile vile tuna mboga hii hapa hybrid ambayo imeanza kuzalishwa Tanzania sasa. Ni cabbage ambayo imeanza kuzalishwa Tanzania, tofauti na cabbage nyingine ambazo tumezoea kununua za Holland, za India, lakini sasa hii tumeanza kuizalisha Tanzania. Wenzetu wa Seedco ndio walioanza kuifanyia project ya kuanza kuitengeneza hii cabbage. Kwa hiyo kwa sasa hivi cabbage hii imeanza kufanya vizuri. Mungu akijalia, mimi na imani tutaondokana na kununua mbegu za nje. Kwa hiyo Tanzania yenyewe kwa sasa tuna uwezo huo kwa sasa. Na imani hapo tuende kwenye mboga, kwenye mahindi. Haya ni mahindi aina mbalimbali. Hapa tunayo Meru ambayo hii ni nyekundu nyekundu kiasi kwamba inasemekana kwamba ni ya lishe. Sasa ni mahindi ambayo kwa sasa karibia ukanda wote yanafanya vizuri. Tunayo hii hapa DK77. Ni mahindi ambayo kwa sasa asilimia kubwa mikoa yote ni mahindi ambayo kwa sasa yanafanya vizuri. Sasa ili mkulima uhakikishe unakwenda vizuri, ni vizuri uhakikishe unafanya majaribio ya mbegu mbalimbali. Kwa bahati mbaya mbegu hii karibia kila mkoa inakubali, lakini ukija kwenye mbegu hizi hapa, hizi zinaangalia ukanda. Kuna sehemu nyingine zinakubali, sehemu nyingine zinakuwa hafifu kidogo. Lakini tunashauri kwamba ni vizuri mkulima unapoanza kupanda mbegu, hebu fanya majaribio kwenye eneo dogo ili kusudi uone hii mbegu upande wako inakubali vizuri. Kama haikubali vizuri, jaribisha na mbegu nyingine. Lakini kwa sasa inavyoonyesha hapa Mbeya tulipofanyia inafanya vizuri zaidi. Tuna hii hapa Aminika, inajitahidi kufanya vizuri na imani haichagui ukanda, lakini kwa Njombe na mpaka hapa tulipofanyia majaribio ni mahindi ambayo kwa sasa yanaonyesha yanafanya vizuri, lakini inaonyesha yanachelewa kidogo kukomaa kwa sababu kiangalia, lakini kwa mfano hii hapa haijakausha, lakini mengine yamekausha, lakini inaonyesha ni mahindi mazuri ambayo asilimia kubwa yanafanya vizuri zaidi. Vile vile nije kwenye bustani ya gunia. Hii ni bustani ya gunia. Ukishalitengeneza hili gunia lako, na imani utaanza kujaza udongo. Katikati utaweka mzunguko wa kopo. Katikati utakuwa unajaza mawe mpaka linapanda juu, wakati unaweka udongo wa mboji mpaka utakapofika hapa juu, kiasi kwamba eneo hili utakuwa unamwagilia. Lakini lazima utengeneze matobo ambayo yatakuwa yanakufanya wewe upandikize miche yako. Kwa hiyo unapopandikiza miche yako, unaweza ukapandikiza miche ya aina mbalimbali. Kwa hiyo utakapotengeneza miche ya aina mbalimbali inakufanya wewe sasa uhakikishe unapata mboga mbalimbali kwenye gunia moja. Hakuna sababu ya kushinda unahangaika na swala la mboga mboga. Naomba ni washauri wa Tanzania nchi nzima kwamba kilimo hiki ni kilimo chenye tija kiasi kwamba kwa mkulima yoyote yule, hata asingekuwa mkulima au mfanyakazi, swala la kununua mboga na imani anaweza kaondokana nalo kutokana na bustani ndogo ambayo unaweza ukailima. Tuchukulie tu bustani kama kitalu ambayo inapigwa mabanzi. Hata kama umefukuzwa kwenye nyumba ya kupanga, unaweza ukahama na kitalu chako na ukaweka nje ya nyumba ambayo utakuwa unahamia mpya. Kwa hiyo chonde chonde, lakini niombe serikali kwamba ihakikishe kwa kweli hicho kiwanda cha Dodoma ambacho sasa hivi kinategemewa kwamba kitakuwa kinazalisha mbolea, kizalishe mbolea ya ukweli ambayo wananchi na imani itatusaidia kiasi kikubwa. Na swala la mbolea limekuwa ni changamoto kwa wakulima, na mpaka dakika hii kila mmoja kwenye nane nane hii anangoja tamko la rais litasema nini juu ya mbolea, na ndicho tegemeo letu. Tunajua kabisa mbolea sasa imefika 150,000, 160,000, kitu ambacho imekuwa ni pigo sana kwa mkulima. Kwa hiyo ikishuka mbolea, mimi na imani kabisa wakulima tutakuwa mmetusaidia kwa 100%. Asanteni sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.